Noti zenye nukta. Katika kipindi chetu cha pili sehemu ya pili tumejifunza namna ya kupima thamani ya noti mbalimbali au namna ya kupima muda wa kuimba noti mbalimbali pamoja na alama zake za mapumziko ambazo ni noti nzima, nusu noti, robo noti, kinane na nusu kinane. Katika muziki, nukta ina matumizi mengi. Katika kipindi hiki tutajifunza maana na matumizi ya nukta inayowekwa upande wa kulia wa kichwa cha noti au alama ya kupumzika. Katika muziki, nukta inayowekwa upande wa kulia wa kichwa cha noti au alama ya kupumzika kuimba huongeza nusu thamani ya noti au pumziko. Mfano, noti nzima ni noti yenye mapigo manne, lakini noti nzima yenye nukta moja ina thamani ya mapigo 6. Hii ni kwa sababu nukta imeongeza nusu thamani ya noti nzima. Nusu ya mapigo manne ya noti nzima ni mapigo mawili yanayoongezeka kutokana na alama ya nukta. Mfano mwingine, nusu noti ina thamani ya mapigo mawili, lakini nusu noti yenye nukta ina thamani ya mapigo matatu. Hii ni kwa sababu nukta imeongeza nusu thamani ya nusu noti. Nusu ya mapigo mawili ni pigo moja. Mfano mwingine, kinane ni noti yenye thamani ya nusu pigo, lakini kinane chenye nukta moja kina thamani ya robo tatu pigo. Hii ni kwa sababu nukta imeongeza nusu thamani ya nusu pigo au ya kinane. Nusu ya nusu pigo ni robo pigo. Pia katika muziki zipo noti zenye nukta zaidi ya moja. Mfano, noti zenye nukta mbili, noti zenye nukta tatu na kuendelea. Kama tulivyojifunza maana na matumizi ya nukta inayowekwa upande wa kulia wa noti au alama ya pumziko. Katika noti zenye nukta mbili, nukta ya kwanza itaongeza nusu thamani ya noti na nukta ya pili itaongeza nusu thamani ya nukta ya kwanza au nukta iliyotangulia. Kwa lugha nyingine, nukta ya pili huongeza robo thamani ya noti. Mfano, nusu noti ina thamani ya mapigo mawili, lakini nusu noti yenye nukta mbili ina thamani ya mapigo matatu na nusu. Hii ni kwa sababu nukta ya kwanza imeongeza thamani ya nusu pigo ya nusu noti na nukta ya pili imeongeza thamani ya nusu pigo ya nukta ya kwanza au nukta iliyotangulia. Tao noti au noti zilizofungamanishwa. Tao ni mstari mfupi uliopinda unaowekwa juu au chini ya noti mbili au zaidi za karibu zinazokuwa katika kimo kimoja cha sauti ili kuunganisha thamani ya noti hizo. Hivyo, noti zinazounganishwa katika alama ya tao huitwa tao noti. Kawaida huimbwa kama noti moja kama tunavyoona katika mifano hii. Hivyo katika muziki tunaweza kuongeza thamani ya noti au muda wa kuimba noti kwa kutumia alama ya tao au kwa kutumia alama ya nukta inayowekwa upande wa kulia katika kichwa cha noti.
Katika muziki tunatumia alama ya tao kwa sababu mbili zifuatazo. Sababu ya kwanza, endapo thamani ya noti huvuka kipimo. Kipimo ni vyumba vinavyopatikana baada ya kuigawa staff kwa kutumia mstari wima unaoitwa kigao. Na sababu ya pili, endapo haiwezekani kuelezea muda wa kuimba noti kwa kutumia thamani ya noti moja au kwa kutumia noti yenye nukta. Mfano, noti yenye mapigo 2.5 au noti yenye mapigo 5. Mhimili. Mhimili ni mstari mlalo unaounganisha kundi la noti zinazofuatana zenye viwango vidogo kuanzia kinane, yaani noti zenye vibendera. Mhimili hauongezi thamani ya noti, bali hutumika kuunganisha kundi la noti ili kurahisisha kazi ya kusoma muziki. Mwisho wa kipindi chetu cha pili.